Post yake pale ya kusoma. Lakini the first post office in Kenya.
First post office in Kenya.
In Mombasa, I mean, Mombasa. Baada wale Waarabu kuja hivi, hao ndio walikuwa sehemu ya nani. Alafu hii ndio forodhani. Wale walikuwa wakikata ushuru.
Ah, KRA. Si bado wako tu.
Yeah. Sasa hapo unaweza chukua picture in case kama unataka kujua hizi the exactly old town. Wacha tusije karibu.
Ah, sawa.
Chukua hii map ya huko.
Haya,
Hao ni Wahindi wale wanabebanga.
Eh, nimepiga picha pia.
Walipelekwa mbio.
Oh, walikuwa na tabia mbaya. Piga hata hao hapa hivyo wamekaa. Nenda tu nao hivyo hivyo pole pole kuchukua mpaka hapa hivi hao wamekaa wanakula.
Kule chini dakika ya jioni ya saa 11, 12 ndio kumejaa hiyo English Garden.
Inaitwa English Garden.
Maana kuna vyakula vingi jioni.
Ah.
Hatutaweza.
Kuwa tu.
Unaenda wapi?
Angalia tena, angalia.
Salama.
Ng'ombe. Ng'ombe.
Nita mimi. Rika lako mimi.
Siruhusiwa kupiga.
Sio nachukua tu.
Mimi namuongelesha.
Basi.
Namwambia mimi rika langu kabisa.
Ala.
Hauna tatizo kama tukiona za nani mama. Kama kuna siku si msichana mimi mvulana mamangu. Umepata ulimi?
Anaenda kuangalilia.
Matumbo yale pale. Nenda Ah, hao wana skin kichwa.
Ya nini?
Kiangalia supu hii.
Unafuta ile.
Mbona watu wanafuta?
Eh?
Utaki?
Sasa sio mhudumu wa bucha.
Ati nini?
Mimi si mfanyikazi wa bucha, nichukue nikiwa kwa tuktuk.
Ah, kote kote usijali. Atasema huyu ndo alikuwa tour guide wangu.
Au sio?
Waitwaje?
Shabani. Na wewe?
Shabani, sawa. Janet.
Sawa.
Chungwa nzuri.
Sawa. Mama, ukitaka ni asubuhi.
Ah, next time uje peke yako.
Niambia, chukua namba yangu.
Nini?
Next time uje peke yako.
Ii. Ngo, siwezi. Hata hapa tayari na babaika.
Sasa asema mama kichana amekibana juu hapa kwa raha zake.
Mwanamuziki huyu mama, msanii.
Na nywele zenyewe ndio hizo.
Ni style hiyo, achana nayo.
Eh.
Lazima.
Hii supu ni hiyo bone marrow. Mbona wanatoa bone marrow? Mbona wanaitoa?
Unajua wengine hawataki.
Ah.
Ah, watu wanakwepa hiyo kwanza, Wasomali ndio wanapenda bone marrow sana.
Eh, sasa hii iko na bone marrow.
Wanachanganya kwa chakula.
Nzuri kwa pilau hii ya ununua nyama tu robo kilo achanganya.
Naona mafuta ya ng'ombe yale.
Yako wapi? Umeniangalia vibaya kweli.
Hata kama jana piga pande naona.
Huo mbuzi ama tutachukua kesho kwa sababu ya
Sasa ingia kwa ndani mwingine tu.
Ah, utamsumbua. Hapa ashapata mteja tayari.
Sona ma wale saona shapata nikalangu.
Asema jina lake. Unajua mimi nilitaka
Nimeipiga.
alini.
Ah.
Waona sasa imeleta
Amtaki? Anasema nisirekodi. Hello.
Madam, karibu coconut.
Asante.
Janet, lemon grass.
Eh? Kwani naweza chukua?
Muulize basi.
Asije akanigombanisha.
Piga picha mama. Haina shida, piga picha tu, haina shida.
Ah.
Piga picha tu.
Unajua wengine huwa wanakataa.
Eh, wengine wakataka hapa hakuna shida. Hapa huwa kidogo maana nimekuletea hapa kwa sababu najua sasa watu wakija pale kama ataka hizi.
Ya ghorofa.
Ah, mara moja unajua Somali hao.
Watamaliza hii
Daima jengo lilikuwa ya nyumba za Kiswahili, sasa hivi zimeisha. Moja moja moja.
moja moja. Mwembe tayari.
Ah?
Mwembe tayari.
Iko tayari ya sasa hivi. Hata mwembe pia sasa hivi. Ghorofa zimeisha.
Eh,
Na nini nyumba za Kiswahili I mean. Kwa milioni za kuhesabu utaziacha kweli.
ah,
Wale aliye atakupiga milioni 10 hapa. Ah, piga mahesabu milioni 10. Ah, unauza.
utaipata lini?
Unaiuza plot.
Wenda zako Utange.
Unanunua enda zako Tanga, unanunua bonge la shamba huko.
Eh.
Unajenga nyumba yako nzuri, unaweka fence tosha. Zingine zinabaki unaangalia mradi atakapokusukuma kimaisha.
Eh,
Unatoka mjini hapo.
uje tu achie Wasomali,
Wachia Wasomali.
lakini uzuri hawajafanya kama Eastleigh, Nairobi na South C.
Wataelekea huko.
Huko ndio bara kwao.
Nakwambiaje? Kadri inakwenda, nadhani itakuwa hivyo. Unajua Nyali kuna sehemu inaitwa Magazeti.
Eh, najua.
Sasa ona ile sehemu na Wasomali na apartment kubwa.
Tena wajua ni Wasomali wa Amerika. Nikutana na mmoja akaniambia yeye huwa yuko Minnesota. Msikiti ulijengwa na madawa ya kulevya.
Na?
Ulijengwa na madawa ya kulevya.
Oh,
Eh, ukawa watu hawaingii.
TSS.
Eh, TSS.
Sasa mwenye TSS mwenyewe
Alikufa.
alikufa, kampuni yake ya unga nayo ikafilisika hivyo.
Ikafilisika, watoto hawakuweza kumanage.
Mabasi nayo sasa hivi kwa almost kumalizika.
Hayo mapembe.
Eh, ndio hiyo mapembe. Nimezunguka hivi ile tukipita tunashuka kwa gari.
Watoto wote wako huku mapembeni.
Ah, niko sawa.
Kuja huku pande hii.
Joni, twende.
Tembea tu. Pata karibu, ukienda mpaka ile view unayotaka ifike. Ni kweli?
Hiyo ndo Mombasa.